Utajiri, sherehe, makongamano, wakati katika jamii yako kuna watu wanalia. Kimsingi mwanadamu kabisa kabisa, hasa walio
Unasubiri watu wapate mabaya, ndio unachokisubiri. Watu wanasubiri makontena yaje bandarini, watu wanasubiri safari za kwenda China kuangalia fursa, watu wako airport wanasubiri ndege, wana mahali wanaenda. Watu wanasubiri maappointment ya makongamano makubwa duniani, watu wanasubiri hayo. Wapo wamama saizi mwezi wa 7 wanasubiri kupokea mtoto ambaye ni mtoto aliyesubiriwa. Watu wanasubiri vitu vya maana. Wewe unasubiri mtu apate matatizo, nia mbaya, na umeharibiwa, umepandikizwa hapo. Kwa hiyo muda mrefu wa muda wako wa kuishi unautumia katika
Ya, ni kweli kwamba ni akili mbaya sana, ni vibaya sana kufikiria mabaya yamkute mtu, lakini pia ni akili ya mnyama katili na asiye na akili kufikiria maendeleo, mambo makubwa, utajiri, sherehe, makongamano, wakati katika jamii yako kuna watu wanalia. Kimsingi mwanadamu kabisa kabisa, hasa waliopata heshima na thamani kubwa tangu dunia kuishi, ni wale waliosimamisha ratiba za biashara zao, makongamano yao, sherehe zao, na kuangaikia ama kukusanyika ama kupatikana ama kuonyesha huzuni, masikitiko, maumivu pamoja na anayelia ama kuumia. Niweke mifano kadha wa kadha, baadaye malize kwa kusoma maandiko kadha wa kadha hapa. Ni kwamba Musa aliahirisha kuwa sehemu ya utawala, mtoto wa mfalme wa hiari. Aliahirisha Musa kula vinono, kuwa sehemu ya mamlaka, kwa sababu aliona Waebrania wenzake wanateseka. Nisome kidogo hilo, nisome kidogo hilo andiko. Ni kweli angeweza kuendelea kuula tu, kuula, ila aliahirisha. Some katika Ibrania, niache huko katika Kutoka. Some katika Ibrania tu hapa. Musa aliahirisha starehe, sherehe, furaha, ratiba za makongamano, ratiba za biashara kubwa na fursa kubwa, alipoona wenzake, Waebrania wenzake wanateseka, alianza kutafuta njia za kuwaokoa. Ibrania 11 mstari hiyo 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Na wakati huo nisome maamuzi aliyoyafanya Musa hapa katika Kutoka 2. Maamuzi aliyofanya Musa. Ni kweli haizuiriki, haizuiriki. Muendelee kufikiria maendeleo, fursa, makongamano makubwa, washa, sherehe kubwa, lakini nahisi ni akili ya mnyama, tena mnyama moja, mnyama asiye na akili sana, akiwemo nyumbu, ambaye mara nyingi hata mwenzake anapoliwa hapo na fisi, anapokamatwa hapo na kimnyama ambacho ni kidogo hata kwa umbile, mara nyingi nyumbu huendelea kula nyasi pale, ama huendelea na shughuli zake, ama na mbio za kujiokoa peke yake. Lakini pia na wanyama wengine wengi wao ni kwamba akikamatwa mwenzao ama kuku, atapambana pale pale atakapokuwa huyo mnyama, huyo mtoto wake analiwa. Baada ya hapo basi utamwona anaendelea tu na maisha, anakula nyasi, anakula wadudu, anaendelea na maisha. Baadaye ataendelea kutaga tena, atazaa tena. Lakini wanadamu wenye ubinadamu husimamisha kila kitu, wahuzunike, walie, watathmini, watafakari nini kitafanyika. Mwewe huyu mbaya huyu anayeleta maumivu haya, madhara haya, kilio hiki kwa mwenzetu, nini kitafanyika? Tumdhibiti asije akatokea tena. Ama hupiga kelele za kila aina, watafute msaada wa hapa na pale kwa jamii zinazowazunguka kuona nini kifanyike kwa huyu anayeleta madhara. Kwa hiyo anyway, niseme tu kwamba wanadamu waliosimamisha shughuli zao, maendeleo yao, mipango yao, starehe zao, raha zao, mafanikio yao, wakahangaikia mateso, maumivu ya mtu mwingine, ndio moja wa wanadamu waliokuwa na nguvu sana na thamani sana tangu dunia kuwepo. Na ningeshauri pamoja na maendeleo mnayofikiria, najua wengi wao sema sasa tutakula nini? Sio kwamba ndo tutakufa kirahisi sana tukisimamisha kila kitu. Maana yangu sio tusimamishe kila kitu. Maana yangu nitasoma na maandiko hapa mbele. Maana yangu tukafanye hivyo vitu, lakini tukae chini tutafakari na sura zetu zionyeshe. Hebu nisimamishe hili la Kutoka hapa la Musa, nitairudia tena kama nitaona vema, nisimamishe, lakini nisome katika Yakobo hapa na katika Warumi kidogo. Kwa mambo yalivyo, hata tungeyaona hakuna maonezi, hakuna dhuluma, hakuna watu wanaoteswa, hakuna watu wanaodhulumiwa, wanaoonewa, wanaoumizwa, lakini bado kulikuwa na haja wahubiri wangehamasisha watu kuyatazama mambo sawa na maumivu makali yanayoendelea kwa baadhi ya watu wanaoonewa au kuteswa. Katika Yakobo 4 mstari wa 9 anasema, nianzie 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Narudia tena mstari wa 9. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kulikuwa na haja wahubiri wangehubiri sana kuhusiana na kilio, uchungu, maumivu, maonezi, dhuluma ambayo wanafanyiwa watu mbalimbali, wanaolia, wanaoumia, wanaoonewa, wanaosingiziwa. Wahubiri wangehamasisha watu, wahubiri wangewatazamisha watu hiki ambacho Yesu, Mungu, watu wa Mungu wa Biblia waliotazamisha. Pengine kuna maandiko yanasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini, lakini wakati fulani nimewahi kusema kwamba hivi hili neno furahini katika Bwana lina maana tucheke, tusherehekee, turukeruke, ama lina maana nyingine? Wapi Yesu na mitume ukasikia wakacheka sana, wakafurahi, wakacheka sana? Wapi ulisikia? Jibu ni hamna. Furahini katika Bwana iliyo katika Filipi 4 mstari wa 4 inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Vinaingiaje kucheka, raha na upole? Vinaingiaje pamoja? Sherehe, kuserebuka na upole vinaingiaje kwa pamoja? Jibu ni hili: furahini katika Bwana, maana yake furahini kwa kuyatenda ambayo Bwana aliyatenda au aliyaagiza. Raha na furaha yenu iwe ni kufanya vizuri, kufanya mlivyotakiwa kufanya, kwa sababu Bwana mwenyewe alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Yeye mwenyewe hakuwa na muda wa kuchekacheka na kupanga mipango mikubwa ya mafanikio makubwa. Hata walipokwenda kwenye kongamano, walipokwenda kwenye mkutano, alienda kujadili dhuluma inayoendelea mahali, maonezi yanayoendelea mahali. Hakwenda kujipongeza na kula raha na kujipangia maendeleo ya familia yake. Okay, najua ni upuzi sana, ni upuzi sana, lakini mimi najua, nina uhakika kabisa, baada ya sauti yangu hii kuja kuzima, kuna watu mtaanza kutafuta ufumbuzi wa mateso na maumivu kadha wa kadha yatakayokuja karibu kabisa sasa na ulipo au juu yako, juu ya watoto wako, na ndipo utaelewa Mbarikiwa alipokuwa akiongea wakati ule, tulitakiwa kuungana naye kwa nguvu, tungedhibiti, tungezuia yasifike huko. Leo hii chambua utakavyochambua, tukana utakavyotukana, ila neno la Mungu na wahubiri na watu ambao walikuwa ni watu kabisa walisimamisha mambo yao, walisimamisha mipango, na hata walipoiendea mipango hiyo waliiendea ili wakatafute nguvu ya kurudi kuokoa jamii inayolia. Lakini wakiwa wanaenda kule, hata sura zao zilionyesha kuna jambo la huzuni linaendelea. Na wakati mwingine walikuwa ni watu waliokaa na upole na kunyamaza kwa namna mbalimbali, ili waonyeshe pamoja na kwamba tunaendelea na kazi, lakini kuna vitu haviko sawa. Walitoka mara kadha wa kadha kuambia wabaya, ambalo kwa sehemu kubwa ndio linaloweza kuita kuwatakia mabaya, kuambia mabaya waache ubaya, na kwamba nje na ubaya huo, kwa ubaya huo wanaofanya, yako mabaya yatatokea kwenye maisha yao. Na kwa sehemu kubwa sasa, ukiongea ubaya kuja mbele ya wabaya ni kumtakia mabaya mbaya. Ila narudia tena kusema, wakati utafika ambao mabaya fulani yatasogezwa karibu sana na familia yako. Mtu yoyote ambaye kupinga ubaya, kupinga mabaya, kulalamika unapofanyiwa mabaya, si kuhubiri neno la Mungu na kuhakikishia Mungu ama upandacho lazima uvune. Mabaya yatasogea sana karibu na familia yako, karibu na wewe. Utakuja kufahamu ulitakiwa kupaza sauti wakati wa mabaya yale yalipowakuta kina Mbarikiwa na wengine maelfu mamilioni ya watu wanaolia. Utafahamu ulitakiwa usimamishe makongamano na maendeleo mbalimbali na fursa mbalimbali, ujadili njia ya kutoka kwenye dhuluma, maonezi, mateso ambayo ndugu zako walikuwa wakiteswa.
Katika Biblia mahali fulani hapa, nisome vitabu viwili vitatu nimalize hapa. Katika Warumi amesema yote mawili. Katika Warumi amesema yote mawili 12 mstari wa 15 anasema furahini pamoja na wanaofurahi, lakini lieni pamoja na wanaolia. Ni kweli mambo yakiwa meseto katika jamii, kila unakogeukia unaona kila mmoja anasema alhamdulillah, hivi ndivyo mambo yatakiwa kuwa. Biblia inasema tufurahi pamoja na jamii hiyo. Lakini unapokuwa katika jamii inayotoa machozi, inayolia, inayohangaika, Biblia inataka tungeonyesha huzuni na kilio pamoja naye. Baada hapo nigusie maamuzi ya Paulo, maamuzi ya Musa, maamuzi ya Musa. Hata siku zile Musa, Kutoka 2 mstari wa 11, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmoja wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Huku mbele unaweza kusoma mwenyewe. Akatoka tena akakuta ndugu zake wanapigana, akasema jamani, kwa nini wewe unayemdhulumu mwenzio? Kwa nini wewe? Hebu nisome tu. Akatoka siku ya pili na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Musa alienda kuishi maisha ya kuchunga ng'ombe kibarua polini kutokea kwenye nyumba ya mfalme, lakini hakukubaliana na mateso juu ya watu wake. Akasimamisha raha zake, fursa zake, uzuri wa maisha yake. Akapingwa na Wamisri, akapingwa na Waebrania, sababu na Waebrania na wao pamoja na kwamba walikuwa wanaonewa na Wamisri, na wao walikuwa kwa wababe wanaowaonea Waebrania wenzao. Ni kama hivi, inawezekana kabisa Watanzania tunaonewa na wazungu, lakini kwa sehemu kubwa kuna Watanzania wenzetu ambao wanasimamia maonezi na mipango ya wazungu kuua, kutesa, kuumiza mioyo na maisha ya Watanzania wenzao. Kwa hiyo yeyote atakayeinuka kujaribu kutetea ubinadamu wa Mtanzania mwenzako, utachukiwa na wahubiri, utachukiwa na wanaoitwa Wakristo, utachukiwa na wanaoitwa Waislamu, utachukiwa na wanaoitwa watawala, utachukiwa na wanaoitwa pagani, utachukiwa na karibu kila mtu, kwamba fanya kazi ya uhubiri, hubiri neno la Mungu. Jamani, neno la Mungu si hawa ndo mifano walitetea utu wa watu? Si ndo tunasoma hawa ili na sisi tujifunze humo? Hubiri neno la Mungu, hubiri Injili. Kuna wakati mateso na uchungu na maumivu haya vitasogea sana karibu na ulipo, utakuja kufahamu wakati Mbarikiwa alipokuwa akiongea ulikuwa wakati sahihi sana, na sauti yangu ingeungana naye, kwa sababu mimi kabla hajanikuta madhira ya kuuawa kwa mwanangu, kufungwa kwangu, kupigwa kwangu kote huku ninakopigwa, nimepoteza na kupata hasara na maumivu yote hayo kwa sababu ya kupigia kelele mahali palipokuwa na dhuluma. Yamenikuta haya, bado napiga kelele, lakini inawezekana kabisa sauti yangu itakuja kufika mwisho kwa njia yoyote na kwa namna yoyote. Ila mwanadamu yoyote uliyepata nafasi kunisikia hapa, Uwe na uhakika kuna mabaya yatasogea karibu zaidi na familia yako. Kuna dhuluma na uonezi utakuja kufanyika karibu zaidi na familia yako au na maisha yako. Hapo utakuja kuelewa hiki ninachoongea leo. Wapo wengi ambao kwenye mitandao wanasema hatukukuelewa zamani, sasa tunaelewa. Ni kwa sababu uhubiri ulikuwa kuhangaikia maonezi yanapofanyika. Nisome mtu mwingine na kisha nimalize. Nisome mtu mwingine hapa katika Wafalme wa Kwanza. Muda hauwezi kutosha, lakini kuonyesha tu Wafalme wa Kwanza ngapi? 21 pale. Some kwa haraka haraka mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli, akaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili atamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ili utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Sasa bila shaka haya ambayo Mungu alimtuma kumwambia Ahabu, Eliya alimtuma Eliya, Mungu alimtuma Eliya. Bila shaka kwa sasa ni kutakia mabaya. Kwa nini unawatakia mabaya watu? Kwa nini usiwaze makongamano makubwa, usiwaze mipango mikubwa, usifikiri fursa kubwa? Dunia ni mzunguko. Ni kweli inashangaza na unaweza ukaamini, ala, unaweza kuona tu kuna watu wamechangamka, yani wako kwenye mipango, wako kwenye starehe, wako kwenye raha, wanakwenda huku na kule, unashangaa sasa. Leo nasema kumbe na mimi kuna wakati nilipanga, nilikimbia, nilienda huku na kule, wakati kuna watu wamejikunyata. Anyway, inawezekana waliojikunyata huko mwanzo hawakuwa na sauti kubwa kama ya kwangu. Mungu ameruhusu pengine niseme niwajulishe wanadamu, lakini ni akili ya unyama sana, ni kuwa kama mnyama, kuendelea na mikakati, kuendelea na mipango. Ni akili ya unyama sana kuendelea na mikakati, kuendelea na mipango ya maendeleo wakati kuna watu wanaumia. Makongamano, vikao, mikutano ni jambo jema, lakini mnaenda kujadili nini? Ilikuwa mwende kujadili kule ubinadamu, maonezi, machungu, dhuluma inayofanyika juu ya mwanadamu. Eliya pengine ni watu ambao wako maalum, wenyewe kazi yao ni ubinadamu. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hana kazi nyingine, wito wake na maisha yake anajua kabisa ndio maisha ya binadamu, ni kuhangaikia mahali pasipo sawa, pasipo na usawa kuwa sawa. Lakini sasa hivi mnasema kuna wito mnao wa kufumba macho, kuangalia kwingine mahali penye maonezi, ili kumhubiri Yesu. Sijajua Yesu yupi, sababu Yesu ninayemjua mimi, nisome Mathayo hapa alafu namalizia kwenye Luka. Yesu ninayemjua mimi amempongeza Yohana na kwamba katika uzao wa wanadamu wa wanawake hajawahi kutokea mtu mkuu kuliko Yohana. Moja ya kitu kilichofanya Yohana awe mkuu ni hiki alichokifanya hapa, kwa maana Mathayo 10, Mathayo 6 mstari wa 10, no, Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa ndugu yako. Wakati Filipo ndugu wa Herode analia, Hana wa kusema, hana wa kulia pamoja naye. Yohana alisimamisha mambo yake, alienda kumwambia si vema. Na kijana mmoja anasema alikurupuka, ila Yesu ndo alitakiwa afanye hayo. Yesu anamsema huyo Yohana kwamba ni mkuu zaidi ya nabii. Hakuna mwanadamu aliye mkuu, vinginevyo awe mdogo kuliko yeye. Je, hizi ngerengese hizi mburuhuru hizi za dunia ya sasa ni wakuu kuliko Yohana hawa? Haya, usihubiri watu. Hii Biblia si imeandika mbwa au akina Yohana ni panya, au tuhubiri tu mpaka tuhubiri wazungu waliokufaga. Tusihubiri Mwafrika anayelia leo. Tusihubiri ndugu jamaa, mtu wa damu pamoja nasi anayeuawa leo kwa sababu tu ya tamaa ya cheo, kwa sababu ya tamaa ya mali. Najua ukweli ni kwamba mnayaponya maisha yenu. Ukitokea kumsaidia mtu anayeumia kama Musa, kama Elia ilivyofanyika, ni kweli vita inahamia kwako, unauawa wewe, unapigwa wewe. Lakini nawakumbusha, uhubiri ni hiki ambacho naamini wahubiri mlitakiwa kufanya. Ukishindwa kuingia katikati ya vita na dhuluma inayofanywa juu ya mtu, basi simama ng'ambo, piga kelele, paza sauti, pinga dhuluma hiyo, na hata afadhali kajifiche mahali kwenye pango, kajifiche mahali kwenye pango, kwenye shimo, semea humo, kimbia nchi, kasemee huko, wala afadhali kuliko hiki mnachoita ndo kuhubiri neno la Mungu. Luka 6 mstari wa 36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Huruma ni nini? 10, Luka 10. Yesu anajaribu kuonyesha huruma ni nini. Huruma ni kuacha mambo yenye faida kwako yaliyokuwa ndani ya ratiba yako, kutafuta njia ya kumwokoa, kutafuta njia ya kumwokoa aliye kwenye mateso au maumivu. Katika Luka 10 mstari wa 29 asema, naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoka, akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Yesu ndo huyo anayohamasisha yafanyike, ndo haya: kumcha yeye, kumuhubiri yeye. Anataka tuhubiri haya, tuwaonyeshe watu wafanye hivi. Lakini sasa kuhubiri Injili ni kuwafanya watu waje wajenge makanisa, watoe sadaka, wakaendelee na mauaji yao na uzinzi wao.
Na vilio vyao na uchungu wao na mateso yao. Lakini mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, husimama badala ya kilio, uchungu na mateso ya kondoo. Inatosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.